Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu kabisa Rich Sport. Ila kama ni kabisa unaangalia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bwana, pia unaweza kuandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare matatu kwenye upande wa comment. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa si nyingine bali naizungumzia Yanga, na imezidi sana kupiga mwingi kwa sababu imekuwa ikijizolea umaarufu kaza wa kaza. Kumbuka mambo yamezidi sana kuwa happen this time around kuhusu masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Sasa jana of course Yanga wameshakosha kupata ubalozi, lakini pia wameingia ubia na kampuni ya Jembe Energy. Wamezungumza vitu vingi kaza wa kaza, na ilifanyika mitaa ile ya Serena Hotel, mitaa ya kule Posta, na walishakosha kupata deal lao nono kupitia Jembe ni Jembe, huku ikiongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania katika masuala mazima ya kimpira. Hapa namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram pana kujitaka Amel underscore 88. Lakini pia CEO mpya kutoka TP Mazembe na ametua katika Yanga. Hapa namzungumzia Andrew, huku afisa wa habari namzungumzia Ari Kamwe, lakini pia mtu anaye control digital nzima namzungumzia Priva Dinho. Mambo yamezidi sana ku happen this time around. Kumbuka klabu bingwa barani Afrika inazidi kupamba moto na huu ndio mwezi wake unarudi kwa mara nyingine tena upande wa Tanzania. Kipenga kinatoka Afrika ya huko kwa rais, hapa namzungumzia rais wa CAF, namzungumzia Patrice Motsepe, mpaka kuluka Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Basi itakuwa ni Yanga dhidi ya Al Hilal. Kumbuka Yanga ndio anaongoza magoli 9 msimu wa kwanza katika swala zima la klabu bingwa barani Afrika kipindi inaanza, wana magoli 9, huku hat-trick ya kwake Fiston Kalala Mayele ya huyu kutoka maeneo ya Kongo amezidi sana kusifika, mambo mengi amezidi ku happen this time around. Kumbuka mechi ya kwanza ilikuwa ni Zalan FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Zalan FC inatokea South Sudan, na najua South Sudan inakabiliwa sana na issue kubwa ya viwanja, kwa maana ndio maana wakaamua tumie uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwa kama uwanja wao wa nyumbani, lakini pia Yanga walikuwa kama ugenini, ambapo tarehe 17 ikafanyika tena Yanga dhidi ya Zalan FC, ambapo Yanga walikuwa nyumbani, lakini pia Zalan FC walikuwa ugenini. Kote kote makwanza magoli 4, akapiga magoli 5, jumla wakawa na magoli 9. So katika mechi ambazo zinaongoza na magoli sasa hivi hapa Afrika, naizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. All in all, hizi ni propaganda za hapa na pale. So trending ni hapa ambayo ime happen this time around. Hapa namzungumzia mzee wa ufunguo kutoka Burkina Faso, Aziz Ki, anatrend sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua issue imekaaje, na sasa hivi anakabiliwa na ugonjwa huu. Ni ugonjwa upi? Kama anatamani kujua, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, uambie now Richard Sanga Skin Protector yupo on air kuja kujuza yale ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo ambazo nakupa habari takriban 100%. Kisha kwamba umesubscribe, umeshare, umelike, umecomment, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Sasa leo tuko na story trending ambayo imehappen this time around, namzungumzia Aziz Ki kutoka Burkina Faso. Amezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa kwa sababu ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 25. Amezidi sana ku happen this time around na kujaribu kuzungumziwa na kutake over katika mitandao ya kijamii, licha kwamba kwa sasa hivi ni mgonjwa. By the way, amepata ugonjwa siku ya leo na yuko kwao Morocco, amini Burkina Faso. Anazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu leo amepata ugonjwa aina ya corona. Sasa bana, huyu Aziz Ki amepata ugonjwa aina ya corona na watu wametamani kujua issue imekaaje na sababu na chanzo ni kipi. Bana, nyota wa Burkina Faso Stephen Aziz Ki anatarajia kuripoti kambini.
Siku ya Jumatano kutokana na changamoto ya COVID-19 aliyopata akiwa timu yake ya taifa. Aziz Ki alikuwepo kwenye kikosi cha Burkina Faso kilichocheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Comoros uliopigwa Septemba 27, 2022 kwenye dimba la Prele Diego jijini Casablanca, Morocco. Kwa taarifa za afya nchini Morocco, wageni hupima COVID-19 kila baada ya siku tatu, na Aziz Ki ni moja mwa wachezaji watatu wa Burkina Faso waliokutwa na maambukizi ya corona. Sasa huyo ni Aziz Ki bana, mzee wa funguo, ndio hivyo ana janga lake wana la COVID-19, na wengi wametamani kujua issue imekaje, kwa sababu kila mtu anatamani kujua story imekaje, kwa sababu uongozi wa klabu nzima Yanga umeshakwisha kutoa pole kwa familia nzima ya Aziz Ki, na kwa sababu Aziz Ki analiona mamake na mamake ndio meneja wake wa mpira katika masuala nzima ya kucontrol mpira wake na kuhakikisha kwamba mpira wake unaenda kuwa salama kabisa. Sasa uongozi wa Yanga umeshakwisha kutoa pole nzito kwa kweli, na wengi wametamani kujua je, shirikisho la mpira barani Afrika je limesemaje? Hapa nazungumzia CAF ambaye inaongozwa na Patrick Motsepe ambaye anahakikisha kwamba ametrendi sana katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wametamani kujua issue imekaje, kwa sababu ameleta maendeleo makubwa sana katika swala zima la kimpira. Klabu bingwa barani Afrika, basi Yanga imekwisha kudundadunda toka mwaka 1998, lakini pia kwa sasa hivi 2022, basi imepita miaka mingi sana ndo akaja kutua awa Yanga ambaye inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Sasa amini CAF wamezungumza vitu vingi kadha wa kadha na kutoa pole kwa familia kiujumla, kwa maana mama Aziz Ki, kwa sababu ni mama mzazi wa Aziz Ki, lakini pia ni meneja wake ambaye anahakikisha kwamba anaendesha mpira wake hapa Tanzania katika masuala mazima yake malipo yanakaaje. Sasa ukizungumzia wachezaji ambao wanalipwa hapa Tanzania, ukosi kumzungumzia Chama, lakini pia ukosi kumzungumzia Aziz Ki. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipa pesa nyingi, lakini pia Aziz Ki amezidi by the way, kwa sababu analipa milioni 23 sio mchezo, kwa sababu ukijaribu kutazama kila mwisho wa mwezi, kwa maana mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 12, basi ana control kuwa na kila mwezi anakuwa na milioni 23. Sasa furaha imekuwa huzuni, lakini pia ndio hivyo, kwa sababu tutamkosa katika mchezo wa Yanga dhidi Al Hilal, na CAF wameshakwisha kutangaza ujumbe huu umekuwa mzito kweli kweli na imewasikitisha kweli wadau wengi wa michezo hapa Tanzania, na wengi wametamani kujua mambo yamekaaje. Ndivyo ambavyo Aziz Ki anatumikia COVID-19 yake, lakini pia soon as possible tungojee atapona, na wengi wametamani kujua swala limekaaje. Ndivyo ambavyo CAF imezidi kutoa pole kwa Yanga Sports Club chini ya rais anamzungumzia Engineer Hersi, huku CEO anamzungumzia Andrew kutokea TP Mazembe. Ndivyo ambavyo CAF ameongea, lakini pia weka mashabiki yangu una mtazamo gani? Unacheka katika upande wa comment. Je, CAF ni sahihi zaidi kumkandamiza, amini kumuongelea, kusema kwamba Aziz Ki atoshiriki katika swala hili? Je, tungoje kwa sababu siku bado zipo, huenda Aziz Ki akapona na akatua Tanzania kushiriki Yanga dhidi ya Al Hilal. Bwana Mungu amsamee, Mungu amponye ili apate afya njema na apone corona, arudi katika kikosi chake cha Yanga dhidi ya ambaye atacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal, dhidi ya kocha, amini chini ya kocha, anamzungumzia kocha Nabi. Nicheka comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mtazamo gani kwa swala hili la lilongea CAF, na mimi nitakuja kujibu. Naitwa Screen Protector.